Wakati anakuja alianza vizuri sana, jambo ambalo lilifanya
Mukwala.
Mukwala atazamwe kwa jicho lingine na akawa anakaa bench. Lakini kwenye mechi za hivi karibuni Mukwala tena anaonekana kama amenyanyuka hivi, alafu Leonel Ateba anaonekana sasa na yeye akae bench.
Na
Yaani wanapishana kwenye mazingira ya hivyo.
mi nafikiri mi ambayo nafikiri pia mwalimu amejua namna ya kuwatumia wachezaji wake.
Ndio ambacho nakiona.
Lionel Steven Mukwala kafunga magoli 8, si ndio?
Magoli 8. Hamna Kiswahili cha manane bwana, nini bwana?
Yes, amefunga magoli 8. Angalia magoli yake, magoli 8 kafunga kwa kichwa, sio? Kwa sababu yani akiwa tu Steven Mukwala Simba atacheza sana cross. Kwa sababu ni mzuri kwenye mipira ya juu. Lakini sasa yani sio staili yake ya uchezaji sasa kwamba ndio staili anayoitegemea kwenye resi ya kutafuta ubingwa. Ndio maana mara nyingi inakuwa ngumu kumtumia Steven Mukwala moja kwa moja. Kwa sababu ukisema utumie sana cross, manake hapo unachukulia hiyo ni vita nyingine unaitengeneza. Manake
Lakini kwa tafsiri ya kutumia sana cross, maana yake mshambuliaji anakuwepo kwenye eneo husika.
Na
lazima awepo, lazima
Yaani ziwe za juu ziwe za chini, maana yake
yani lazima zitapigwa cross
awepo, yes. Lazima zibe, yes.
kwenye mpira.
Yani cross lazima zitapigwa yani. Yani kila timu, yani ni timu chache sana ambazo unaweza kukuta wapigi cross. Kwa mfano Manchester City kabla Haaland hajaja, huwezi kukuta Manchester City anapiga cross za juu.
Yeah.
Yani utazitafuta. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu mshambuliaji ambaye yuko pale yani hahitaji cross hizo umeona za juu zaidi. Kuna Aguero kimo chake ni mara chache sana kuweza kukupa hizo cross. Lakini Leonel Ateba futi 6, angalia hata jana Kevin Kijili anaangalia jinsi alipo, anapiga cross nzuri anafunga.
Kabisa.
Hivyo hivyo kwa Dese Mukwala, anaweza kawa hana kimo kirefu lakini anajituma kwenye kuruka zaidi, anafunga.
TV3. TV3. Game on.